Hapa tupo katika kata ya Njoro. Leo kuna viongozi wa serikali wamekuja kwa ajili ya mfuko wa TASAF, mfuko ambao unazungumzia swala zima la kuwagaia wazee wasiojiweza fedha, na kuna viongozi wamekuja hapa na tutakwenda kuzungumza nao ili tujue nini azma yao na nini ambacho wamekuja nacho. Hii ni chaneli yako ya Njoro TV. Usisahau kusubscribe na usisahau kucomment na kushare. Lakini mimi ni mtangazaji wako Idi Chaku, na nyuma ya kamera yupo Wolf King au Shebe Dallas. Tutaenda moja kwa moja kuzungumza na wahusika ili tujue nini kimewakusanyisha katika mkutano huu.
Naitwa Rabia Bakar Lema, ni mkazi, ni mwenyekiti wa Njoro Sokoni.
Ni kitu gani ambacho kimewakusanyisha leo katika mkutano huu?
Mkutano huu wa leo ulikuwa unahusu TASAF kwa wale wahitaji. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano wa wananchi wote kuchagua watu ambao wanahitajika kupatiwa TASAF ambayo imetolewa na serikali.
Wapenzi watazamaji wa Njoro TV wanataka kufahamu nini maana ya TASAF.
TASAF yani ni posho inayotolewa kwa wale watu ambao hali zao ni duni. Wanapata, maana hatuwezi kusema ni mshahara. Ni posho inayotolewa kwa wale watu wenye hali duni kwa kuwasaidia katika wanakoishi nyumbani kwao.
Hali duni unapoizungumzia ni kitu gani?
Hali duni, maisha ambayo sio ya kawaida, ambapo mtu anaweza akakuta hali yake, anaweza akapata chai akakosa chakula cha mchana, au akapata cha mchana akakosa cha usiku. Hawezi kulingana na mimi ambaye najitafutia na kula asubuhi, mchana na jioni.
Na watazamaji wa Njoro TV wanataka kufahamu kwamba hizi fedha ambazo zinatolewa kwa watu wenye hali duni zinatoka wapi?
Hizi hela zinatoka serikalini.
Ni mfumo wa serikali ambao unawapeleka unatolewa kwenda kwa wananchi, sio?
Ni mfumo wa serikali awamu ya tatu unaotolewa kwenda kwa wananchi, ambapo Njoro Sokoni kulikuwa hakuna TASAF.
Sasa ni kipi ambacho leo kimefanyika ili kuweza kuwabaini watu wenye uhitaji wa kupewa hizo fedha?
Kilichofanyika leo ni kuchagua watu ambao wananchi wamechagua watu ambao wanajua kwamba huyu anastahili kupewa TASAF kutokana na alivyo, maisha anayoishi, hali yake ilivyo na jinsi mwenyewe alivyo.
Na nini changamoto ambazo zinajitokeza katika uteuzi wa kuchagua watu wa aina hiyo?
Changamoto zinatokeza pale, unakuta mtu anaambiwa huyu kigezo hana, unakuta ana nyumba na ina wapangaji, unakuta ana nyumba na ina biashara. Kwa hiyo anapoambiwa haitoshi huwa haridhiki, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa viongozi.
Sasa kama wewe mwenyekiti wa serikali za mitaa, nini unawaeleza watazamaji wa Njoro TV?
Mimi nawaeleza watazamaji wa Njoro TV waelewe kwamba kama umeambiwa kigezo hakitoshi, unatakiwa uridhike kutokana na hali ya wenzako ilivyo. Watu wenye hali duni wako wengi, na wale ambao hali zao ni nzuri kama sisi ambao sio sana, tunapata ugali, tunapata chai, tunapata cha usiku. Kwa hiyo ukiambiwa unapata biashara, una wapangaji, ridhika, waachie wenzako ambao hawana kabisa.
Nakula mlo mmoja kwa siku, alafu sijiwezi, nimepanga na siwezi kulipa kodi ya nyumba. Nafanya kusaidiwa na mwenye nyumba, nafanya kumuomba nilale, siku ingine ananiachia, siku ingine naombaomba na nafanya fanya napata nampa.
Nini maana ya kuandika lile jina sasa?
Nimeandika ili nisaidiwe, nipate msaada wa kujenga maisha yangu.
Unaweza ukawaeleza watazamaji wa Njoro TV kwamba kile ambacho umekifanya kitakwenda kwa ajili ya manufaa yako, na je, unakusudia baada ya kusaidiwa nini utakifanya ili kuweza kutatua mambo ambayo yamekukabili?
Nikisaidiwa nitaweza kufanya biashara kidogo na mimi ya kujisaidia katika maisha yangu, sababu nimepata msaada.
Kwa jina naitwa Biusi Idi Kipingu, niko mkazi wa kata ya Njoro sokoni. Hapa leo tumekusanyika kwa ajili ya TASAF. Hii TASAF imetufurahisha na imetufurahisha kutokana na vile vigezo vilivyokuwa, na vigezo hivyo wananchi wenyewe wakisimamishwa mtu anasimamishwa mtu moja kwa moja, wananchi mwezeshaji anauliza, jamani, huyu je, anafaa kupewa TASAF? Wananchi wanasema, na kama hafai wananchi wanasema hafai. Kwa hiyo uwezeshaji huu sisi tumeufurahia kwa sababu TASAF unakuta mtu ana nguvu zake, ni kijana anapewa eti TASAF. Ukiangalia na mwingine yuko ndani amelala hapati TASAF. Lakini leo kama kweli haya majina walioyaandika hii TASAF ndio kweli watafanya hivyo, kwa kweli hamna atakayelalamika yoyote, maana ulikuwa ukiangalia hawa watu wanaopewa TASAF jamani, wala hata iji. Lakini sasa hivi kuita wananchi wote na kila mwananchi, hata leo na kesho TASAF inakuja hapa, kuna kitu cha kutoka, mwananchi hawezi pita kalalamika akasema kwa hawa wanangoja nini hapo. Akisema hawa wanafanya nini, watambua tu hawa ni wale watu wa TASAF. Kwa hiyo inakuwa vitu viko uwazi kabisa. Kwa hiyo habari ndio kama hiyo. Tunashukuru wameshirikiana wenyekiti wetu wa mtaa pamoja na watendaji wetu, na sisi wananchi tunamwambia Mungu asante. Ndio kama vile vile tunavyoendelea, tunaomba vitu kama hivi tushirikishiane kwa ajili ya wananchi. Baada ya kusema hayo, asanteni Njoro TV.